Kwa hiyo kumbe mbinguni malaika wanaimba na kumtukuza Bwana, kwa sababu sio tu ni kwamba huo ndio wajibu, sio kwamba hii ndio kazi yetu, inabidi tusifu. Ujue sisi tumepangwa ili tumsifu Mungu, lakini wanaimba kwa furaha na shangwe kwa sababu wanamjua Yesu Kristo ni nani, na kamwe hawajawahi kuishiwa nguvu katika kumsifu Bwana, maana wanajua Yesu Kristo yeye ni Mwokozi na yeye ni Bwana. Na siku ya leo tuko hapa kukuambia uweze kumpokea Bwana Yesu Kristo kama Mwokozi, ili siku ile ambayo Bwana atakuja kulichukua kanisa lake tuweze kuungana pamoja, ndugu zangu, na malaika tukamsifu, ili tuweze tukamsifu, sio kwa kulazimishwa au kwa kubugudhiwa, bali tumsifu kwa mioyo yetu yote, maana tunajua ile kazi ya msalabani, ile kazi ya Kalvari aliyoifanya ni kubwa. Ndugu yangu, kazi ya Kalvari ambayo Yesu Kristo alifanya, hakuna kazi kubwa, there's no greater accomplishment ambayo inaweza ikazidi kazi ambayo Yesu Kristo alifanya kwa ajili ya wanadamu. Ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili sisi tupate wokovu. Ninakosa maneno ya kibinadamu ambayo ningeweza kukuelezea wokovu na umuhimu wake. Shetani anapambana kutufanya tuwe vipofu, tuwe na mioyo mizito, ili tutakapokwenda kufa na tutakapoishia kuzimu, anajua tutaishia huko milele. Ndio maana anapambana leo hii kufanya mioyo yetu kwa migumu, anatufanya tuwe wazito, tusiweze kuokoka, tusiweze kumpokea Yesu, tusiweze kuamini Injili, tusiweze kumkabidhi Yesu maisha yetu, tuendelee katika dhambi. Lakini siku ya leo amua kukataa udanganyifu wa shetani na umkabidhi Yesu maisha yako, ndugu yangu. Haleluya! Wewe ambaye ni mfanyabiashara, wewe ambaye unauza vitu mbalimbali, nina imani ukimpokea Yesu katika maisha yako, unafanya biashara yako huku una amani, unatumaini, kwa sababu una mtu unaye ambaye unamwamini, ambaye hawezi kukuangusha. Huyo ni Yesu Kristo wa Nazareth. Huyo ni Bwana Yesu Kristo ambaye unaweza ukamuita akakuitikia, ambaye unaweza ukamlilia akasikia maombi yako, ambaye alitoa uhai wake, alitoa maisha yake kwa ajili yako, ili wewe upate kupokea uzima wa milele, ili wewe upate msamaha wa dhambi zako, ili wewe upate kutakaswa. Ndugu yangu, dhambi ina burudani yake. Ulevi, kuvuta sigara, uzinzi na mambo yote ya dhambi vina burudani yake, na shetani ataendelea kutufunga sisi wanadamu katika dhambi na katika udanganyifu na katika ulaghai, hata pale tutakapofikia wakati wa mwisho. Ndio anajua ameshapata nafsi milele na milele, ndio maana anapambana. Hivi sasa shetani yuko katika kampeni, anaendelea kutuwinda sisi wanadamu na anatufunga katika dhambi ili tuendelee kuishi katika maisha yasiyompendeza Mungu, maisha yasiyomheshimu Mungu, maisha yanayomchukiza Mungu, maisha yasiyo na utakatifu, maisha yaliyotengwa na Mungu, ili akikumaliza, akikuangamiza, akupeleke kuzimu, akupeleke jehanamu, akupeleke kwenye moto wa milele. Ndio maana anatengeneza kila aina ya udanganyifu ili aweze kuwaharibu wanadamu, ili aweze kuwateka wanadamu. Katengeneza kila aina ya uongo, katengeneza kila aina ya uharibifu, kila aina ya anasa, ili mwanadamu aweze kutegwa na aweze kupotea. Lakini Yesu Kristo anaweza kukuweka huru hivi sasa. Anasema, njooni kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuliwa na wenye mizigo, wenye vifungo, nami nitawapumzisha, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo Yesu anao uwezo wa kukuweka huru ili uweze kutembea katika utakatifu, uweze kutembea katika haki ya Mungu, ikiwa utaweza kumwamini Na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi anakwenda kukufanya upya, anakwenda kukutengeneza, anakwenda kukubadilisha, anakwenda kukugusa. Lakini lazima uamue kufungua moyo wako hivi sasa, uamue kubadilika hivi sasa, uamue kuokoka hivi sasa, umpokee Yesu, umwamini Yesu bila woga, bila hofu, bila aibu. Maana aibu hiyo inatoka kwa shetani. Inabidi uikatae, ndugu yangu mpendwa, uikatae hiyo aibu, umkatae shetani na kazi zake, ukatae ulevi, ukatae uongo, ukatae utukanaji, ukatae uzinzi, ukatae uchawi. Uamue hivi sasa kufanya mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Ndugu, amua leo. Ukiamua I'm changing, nabadilika na nitamtafuta Mungu, nitamtafuta Bwana, kama anavyosema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Isaya 55:6. Bwana atakwenda kuonekana katika maisha yako. Bwana atakwenda kuonekana katika maisha yako wewe ndugu yangu. Ni wewe tu kuamua kupiga hatua, ni wewe tu kuamua kusema okay, ninamkabidhi Yesu maisha yangu. Maana hivi vitu vyote vitapita tu, vitapita vitu vyote, lakini ufalme wa Mungu utadumu milele na milele. Ufalme wa Yesu Kristo ambao utakuwa milele na milele. Kwa nini uamue kukosa uende kuzimu? Kwa nini uchague kwenda motoni, ndugu yangu? Kwa nini? Hii miili inatudanganya. Tumkimbilie Yesu sasa, tusisikilize tamaa zetu, tusisikilize tamaa tulizo nazo, bali tufuate haki ya Mungu na utakatifu wake, kama neno la Mungu linavyokwisha kutuagiza kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Pia neno la Mungu linasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Ndugu yangu, lini umeenda kanisani? Lini umesoma neno? Lini umefunga, umeomba? Hiyo ni kwa sababu shetani anakuzuia. Hataki wewe utafute ufalme wa Mungu, ujue kweli ya Injili, uingie mbinguni. Anataka uende kuzimu. Anataka uende kwenye moto wa milele, kwenye moto unao waka kuzimu, unaowasubiria watenda maovu. Lakini Bwana anao uwezo wa kukutakasa. Bwana Yesu anao uwezo wa kukusafisha. Bwana Yesu anao uwezo wa kukubadilisha. Ndugu yangu hapa niliyekuwa naye, ukisikia historia yake kabla hajampokea Yesu, alikuwa na maisha mabaya, maisha ya uovu, anaenda kwa waganga. Ulikuwa ukimuona yani yuko kiuniuni, ana dread, yani yuko radhi kufanya uovu wowote, kufanya dhambi yoyote ile ili hata afanikiwe. Anaenda hata kwa waganga, anafanya mambo mbalimbali. Lakini siku moja Yesu alikutana naye, na Yesu alipokutana naye, kama Paulo ambaye alikuwa akilitesa kanisa, lakini baadaye akageuka na akaamua kumtumikia Yesu. Leo kama mnavyomuona, nywele zake amekata kiheshima na anamtumikia Yesu, ni mwinjilisti. Amekuwa katika kazi hii kwa miaka mingi akimtumikia Mungu. Amekuwa akimtumikia Mungu. Yesu amefanya mabadiliko katika maisha yake. Na hivyo hivyo ilikuwa kwangu na inaweza ikawa kwako. Biblia inasema njooni kwangu. Haya, njooni mwenye kiu, njooni wenye kiu. Wewe ambaye unasikia moyoni mwako Bwana anakuita. Yesu amekuwa akikuita tangia mwanzo katika ufalme wake, akikwambia acha dhambi, akikwambia mwanangu badilika, akikwambia mwanangu okoka, mwanangu geuka. Chukua nafasi hii uweze kupiga hatua kumkabidhi maisha yako, maana usipoweza kutoa maisha yako leo, hata siku za mbele utakuwa na sababu, utakuwa na sababu Kwa nini hutaki kuokoka? Utatoa sababu hii na sababu ile. Katika maisha kutakuwa kuna sababu nyingi, lakini cha muhimu ni kwamba umpokee Yesu. Hakuna mtu ambaye hana tamaa za mwili, hakuna mtu ambaye haipendi dunia. Lakini tulipo tafakari tukaona kuwa hii dunia haina thamani, utakufa na kuiacha, na wanaozaliwa wanaokuzaliwa watakuja kuipokea, nayo maisha yatakuwa vile vile, hakuna jipya. Hata kama ulikuwa ni kijana, baadaye utazeeka, utakuwa bibi, utakuwa babu, baadaye utakufa. Kwa hiyo utaiacha tu hii dunia. Ndio maana anasa zake haziwezi kudumu. Lakini tutakavyourithi ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, tutabadilishwa, tutapewa uzima wa milele. Hatutakuwa na hamu tena ya kufanya dhambi, hatutakuwa na hamu tena ya kunywa bia au kunywa konyagi kevanti. Hautakuwa na hamu tena ya kuvuta sigara, hautakuwa na hamu tena ya kubadilisha asili yako. Dada zangu ambao mnatumia mikorogo, mnabadilisha asili ya Mungu, mnaweka vitu visivyo vya asili ambavyo vinamkosoa Mungu, kwa sababu utakuwa umevikwa mwili wa utukufu, mwili wa utakatifu, mwili ambao hauwezi kufananishwa na hii miili ya duniani. Haleluya! Kwa hiyo kadri ninavyoendelea kuongea, ninajua Roho Mtakatifu anapita mahali hapa na akisema na kila mmoja wenu, na akisema na kila mmoja mmoja, kushuhudia maisha yako na jinsi ambavyo umekuwa ukiishi, kwamba haukuwa ukitembea katika mapenzi ya Mungu, haukuwa ukitembea katika makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ni wakati wa kuokoka dada yangu, ni wakati wa kubadilika kaka yangu, ni wakati wa kumkabidhi Yesu maisha yako, naye atafanya mabadiliko. Basi Mungu awabariki sana.